Mwanamke nisipovaa kitambaa siendi mbinguni. Lini ulimuona Mungu tangu dunia kuumbwa mpaka sasa Mungu alimhukumu mtu kwa kutokuvaa kitambaa kichwani? Ulimuona Mungu lini aliihukumu dunia na kuiadhibu kwa kutokuvaa kitambaa kwa wanawake? Wapi na lini? Nioneshe. Wewe ujue ni muuaji wewe unayewaaminisha watu wanashika maandiko kwa sura kama hiyo. Ni muuaji wewe. Na watu hawa ndo huwa wanatokea kwenye imani za kina Mackenzie.
Ushinde ubaya kwa wema, utakatifu mashakani.
Yeah. Nataka niongee neno moja hapa, hata kama niko safari, lakini tupo tunapambana na adui. Tukiwa popote sisi tunakuwa tumebeba silaha zote kwa ajili ya kumshusha na kumwangamiza adui. Adui sio yule ambaye imani zilizozuka mtaani zinasema zinamvunja katika ulimwengu wa roho. Hapana, adui ni mawazo potofu, ni misimamo potofu ambayo inawaangamiza watu. Sasa kuna jambo ambalo nataka niongee hapa, litakuwa gumu kidogo, lakini ninaomba unisikilize kwa umakini. Niseme hivi, watu wote ambao wanayashika maandiko ya kwenye Biblia hii na kuyafuata kama yalivyoandikwa ni wauaji, ni wenye roho mbaya, ni makatili, ni watu ambao hawana huruma juu ya utu na ubinadamu. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huuisha. Nikufafanulie kidogo hapa anaposema kwamba andiko huua bali Roho huuisha, maana iliyokuwa imelengwa hapa ni kwamba andiko ukilishika kama lilivyoandikwa litakupoteza, utaenda ukaangukie kubaya. Andiko unatakiwa ujue kilichokuwa kimekusudiwa kitokee ndani ya andiko hilo, ndani ya agizo hilo ambalo limeagizwa katika andiko hilo, kilitakiwa kitokee nini? Hicho ndio unatakiwa ukizingatie. Sasa kumezuka imani duniani huku, kumezuka imani ambazo ukikaa chini pako na bako najiuliza, unasema hivi kweli watu mpaka saizi hawaelewi nini kinachokuwa kimemaanishwa katika maandiko haya? Na watu hawa ndo huwa wanatokea kwenye imani za kina Mackenzie. Watu kama hawa huwa wanatokea kwenye imani za kina Mackenzie, wanawaua watu wakiwaaminisha kwamba wameenda mbinguni, wakiwaaminisha watu kwamba huyu ameenda mbinguni. Mtu anakufa na njaa, kisa kuna mahali imeandikwa kufunga, tayari wanawafungisha watu, wanafunga, wanapitia shida, wanakonda, hali zao zinakuwa dhaifu, bado wanasema kwamba hata ukifa unaenda mbinguni. Imani kama hizo, hao watu hao ni wauaji, natakiwa wachunguzwe na wachukuliwe hatua kali sana ya kisheria. Wapo wengi kwenye Biblia wamezikanyaga kanyaga sana hizi sheria za Mungu hizi, walizikanyaga, lakini ni watakatifu na tunawafuata na tunawaiga katika mengi. Mfano Musa, Mungu ameagiza kwamba Musa, usioe mwanamke, andika na uagize watu wote wanaokufuata unaowachunga wasioe mke nje ya kabila lenu. Musa akaenda akaoa Mkushi. Wakatokea watu wakaanza kumhukumu Musa kusema, ina maana Mungu ameongea na Musa, hajaongea na sisi? Ina maana ameongea na sisi, kwa nini amemuoa Mkushi wakati Mungu alikataza? Mungu badala ya kumwadhibu Musa ambaye ameivunja sheria ya kuoa nje na kabila lao, anaenda kuwaadhibu wale ambao wanamhukumu. Kwa nini anaenda kuwaadhibu? Kwa sababu watu wanaoyashika maandiko na kuyafuata maandiko kama yalivyoandikwa, hao ni mataila, ni watu ambao hawana akili. Lakini mtu unayejitambua na unayejielewa, lazima kila andiko lililoandikwa kwenye Biblia lazima utafute kujua maana, kujua kusudi, kujua andiko hili lilitaka nini kitokee. Sio unawashurutisha tu watu wavae kitambaa tu, umewaaminisha hivyo kwamba huo ndio utakatifu, usipovaa kitambaa uendi mbinguni. Ukimwangalia huyu mtu aliyevaa kitambaa ni malaya, ni mnyonge, ni muoga kwa kila kitu, hana mshindo katika jamii, hana nguvu ya kupingana na uovu kwenye jamii, ni mnyonge kweli kweli, lakini amezingatia kuvaa kitambaa kichwani kwamba nisipovaa kitambaa siendi mbinguni, mi mwanamke nisipovaa kitambaa siendi mbinguni.
Lini ulimuona Mungu tangu dunia kuumbwa mpaka sasa Mungu alimhukumu mtu kwa kutokuvaa kitambaa kichwani? Ulimuona Mungu lini aliihukumu dunia na kuiadhibu kwa kutokuvaa kitambaa kwa wanawake? Wapi na lini? Nioneshe. Wewe ujue ni muuaji wewe unayewaaminisha watu wanashika mimaandiko kwa sura kama hiyo. Ni muuaji wewe. Kwa unakuta watu wengi wameshika mavitambaa, wameshika misheria, limzigo limekuwa likubwa kichwani, lakini hamna matokeo yoyote. Wanajua huu ndio utakatifu. Utakatifu hauna hivyo, haupo hivyo utakatifu, mtu wa Mungu. Utakatifu haupo hivyo. Utakatifu unataka utokeze matokeo yaliyokuwa yamelengwa kwenye agizo hilo. Ndio maana Mungu alimwadhibu Miriam na Haruni walipomnenea vibaya Musa. Kwa nini Mungu anasema walimnenea vibaya? Walikuwa wanamkumbusha kwamba mbona imeandika, wewe mwenyewe ndio umeagiza haya. Umesema Bwana ameagiza tusioe wanawake nje na kabila letu. Lakini Mungu anamwadhibu Miriam na Haruni. Kwa nini asimwadhibu Musa? Alijua Musa anajua nini nataka kitokee. Agizo hili limeagiza kitokee nini kule. Kwa hiyo mimi narudia tena, watu wote wanaoyafuata na kuyashika maandiko kama yalivyoandikwa ni wauaji, ni watu wenye roho mbaya, ni makatili, ni watu ambao haina huruma juu ya utu na ubinadamu. Ni watu ambao inaweza ikakuona unakufa pale, isichukue hatua yoyote ya kuja kukuokoa, kwa sababu itaenda kwenye maandiko, imeandikwa, imeandikwa. Kwa hata kama unamuona mtu anakufa pale, imeandikwa, imeandikwa. Kwanza, cha kwanza ambacho unatakiwa ujue, akikuona wewe ni wa dini tofauti na ile anayosali, hawezi akakusaidia kwa lolote, hawezi akakutetea kwa lolote, hawezi akaonyesha msaada na kuona wewe ni mtu, ni mfilisi, yani mtu ambaye hutakiwi kusaidiwa, yani hata ukifa sawa. Lakini Biblia ililenga ubinadamu. Haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni dini gani, haijalishi wewe ni taifa gani, lakini ukimwona yuko kwenye mateso, nenda kamuokoe. Hata kama sheria labda imekataza usimsaidie, lakini kikubwa ni mwanadamu kama wewe, nenda kamsaidie. Huo ndio ubinadamu. Mungu alilenga matokeo yatokee, mwanadamu arudi kwenye asili yake, asili aliyokuwa nayo kule mwanzo. Maagizo yote ambayo Mungu anaagiza, ukiwa na akili timamu utaanza kujiuliza, mpaka Mungu ameagiza hili kwamba tulifuate, amekataza hili, alitaka kitokee nini? Alitaka mimi niwe wa sura gani? Alitaka mimi niwe mtu wa aina gani? Hapo utafaulu. Neema ya Kristo ikusaidie sana wewe kuyaelewa haya ninayoongea na wewe.